Kwa wale wenzangu tulioanza safari toka awali au tuliojifunza na kujua kanuni ya 10 jumlisha 1 mara 12 sawa na 600, nadhani tutakuwa pamoja kwa kujua tulipoishia. Ila kwa wewe ambaye umeanza kuona video hii kabla ile awali, usifadhaike. Nimekuwekea linki kwenye comment section ili ukatazame tulianzia wapi na leo tunaendeleza nini. Mada iliyoko mezani ni kwa namna gani tutaweza kupata mayai 100 ndani ya mwezi mmoja au kwa wakati mmoja.
Na hii ni baada ya kanuni ya 10 jumlisha 1 mara 12 sawa na 600
kutuelekeza kuwa tunatakiwa walau kila mwezi tupate kiasi hicho cha mayai. Ikumbuke kwamba kuna tofauti kubwa sana kwenye sifa, vigezo na masharti ya mayai kwa ajili ya kutotolesha vifaranga na mayai kwa ajili ya kula au kufanyia shughuli zingine kama ifuatavyo. Namba 1, mayai yanayototolesha vifaranga yanatakiwa yawe na mbegu ndani yake, yaani yawe ni mayai ambayo yamerutubishwa na jogoo. Namba 2, ambalo lipo ndani ya muda wa wiki 2 na kwa matokeo bora zaidi linatakiwa liwe na siku 12 kushuka chini.
toka limetagwa,
Namba 3, lisiwe na nyufa au mpasuko. Namba 4, lisiwe na uchafu, yaani uchafu kama matope, vinyesi, vumbi na kadhalika. 5, lisiwe limeloana au kuwa na unyevunyevu. Namba 6, unatakiwa kuepuka kushika mayai ya kutotolesha kama mikono yako au kitu ambacho unashikia kina maji au mafuta. 7, lisiwe limehifadhiwa sehemu ambayo kuna joto kali, na kwa matokeo bora zaidi unaweza kuhifadhi mayai yako ya kutotolesha chini ya uvungu. Namba 8, mayai ya kutotolesha hayatakiwi kupata mtikisiko hasa unaosababishwa na safari au kuhifadhiwa. Namba 9, unavyoyatunza mayai ya kutotolesha yapasa eneo lililochongoka zaidi lielekee kwa upande wa chini. Namba 10, ukubwa wa yai la kutotolesha unatakiwa uwe ni wa wastani, yaani yai lisiwe kubwa sana kama yai hilo si pacha, lakini pia yai lisiwe dogo sana kama yai hilo lina kiini kimoja ndani. Na namba 11 inahusu cover, yani ganda la nje la yai. Ganda hili linatakiwa liwe nyororo, lisilokuwa na kasoro za kimaumbile kama vile vijipelepele au kutokuwa na muunganiko mzuri. Sasa baada ya kufahamu ni mayai gani yenye sifa zipi, yenye vigezo vipi tunatakiwa kuyakusanya kwa ajili ya kutotolesha, basi unaweza kutumia njia zifuatazo kupata mayai mengi kwa wakati mmoja.
Namba 1 ni kupitia kuku ulionao. Kama majike hayo yamefikia umri wa kutaga, wana afya nzuri, wanapata lishe nzuri, hawapati stresi, wamepata dawa za minyoo kwa wakati na chanjo zingine, kuna uwezekano mkubwa wa kupata mayai kuanzia 7 mpaka 9 kwa wakati mmoja kama wakiwa katika kipindi cha utagaji. Kama kuku wote wanataga kwa pamoja na unapata mayai 9, ndani ya siku 12 utakuwa na uwezo wa kupata mayai 108. Hivyo kwa namna moja au nyingine utakuwa umetimiza malengo ya mwezi husika. Njia namba 2 ni kununua mayai. Mayai haya utayanunua kutoka kwenye chanzo cha kuaminika na chanzo cha uhakika kulingana na aina ya mayai unayohitaji.
Na njia hii utaitumia pale ambapo utakapoona kuku wako hawatagi kwa kufuatana. Yaani utagaji wao unakuhakikishia kwamba ndani ya kipindi kimoja hautaweza kupata mayai kwa pamoja. Kwa kupitia hilo utakachokifanya, unaweza kukusanya mayai yako polepole, alafu muda utakao kuwa umepanga kutotolesha, basi utaenda kununua mayai hayo kwa wakati mmoja ili kutimiza lengo lako, na baada ya pale mayai utakao kuwa umeyakusanya unaweza ukayauza. Njia namba 3 ni kutengeneza chain ya urafiki. Kwa maana kwamba mkajikusanya wafugaji kadhaa wenye kuku ambao wana sifa nzuri na uhakika, kisha kuweka mpango na makubaliano ya pamoja juu ya namna kuweza kupata mayai mengi kwa wakati mmoja. Mnaweza mkatengeneza mfumo mzuri tu kwamba tunakusanya mayai kwa pamoja kiasi kwamba yakifika mayai 100 au mayai kadhaa anachukua mtu fulani, au kila baada ya wiki 2 atakuwa anachukua mtu fulani, na baada ya wiki 2 atakuwa anachukua mtu fulani. Kupitia mpango huo, kama nyie wote labda kulingana na idadi mliopo na kila mtu ana idadi nzuri ya kuku, itakuwa ni rahisi sana kupata mayai mengi kwa wakati mmoja. Cha msingi tu ni kuweka tahadhari zote hasa za kiafya juu ya mifugo yenu kwa nyie ambao mko kwenye hiyo chain. Na kwa kumalizia, ningependa nishauri kitu kimoja. Jogoo kumpanda jike ni kitu kimoja, lakini jogoo kumpanda jike na kurutubisha mayai ni kitu kingine. Kwa cha msingi ni kuzingatia ratio ya idadi ya majogoo pamoja na kuku wale jike.
Kwa maana kwamba jogoo mmoja anatakiwa ahudumie majike 10. Ikitokea madume ni mengi zaidi, kuna athari ambazo zinaweza zikatokea. Lakini ikitokea majike yakawa ni mengi zaidi, kuna athari lazima zitatokea. Kwa hiyo baadaye usije ukalaumu au ukaona kwamba kwa nini kuku wangu mayai mengi yanakuwa ni viza, yani hayatoi vifaranga wakati na majogoo ya kutosha au majogoo yamepanda. Mwisho wa siku unatakiwa uzingatie hilo pia.
Na kwa wale ndugu zangu ambao tunajitafuta, mitaji bado midogo kiasi kwamba pesa ya kununua mashine hatuna na hata pesa ya kupeleka mayai kwenye mashine hatuna, isipokuwa tunategemea kuku wetu ili tuweze kutotolesha vifaranga kulingana na ile fomula yetu. Nini cha kufanya? Nini cha kuzingatia? Tukutane kwenye video inayofuata kama sehemu ya mwendelezo wa mtiririko huu wa fomula hii.
Kwa swali lolote kuhusu kuku au kama ungependa kuonesha hisia zako juu ya video hii, unaweza comment au ukawasiliana nami moja kwa moja kupitia namba zangu hapo chini. Lakini kama umependa video hii, unaweza ukalike, lakini pia ukashare kwa watu ambao unahisi maudhui haya yatawasaidia. Usisahau pia kusubscribe ili uwe karibu na familia ya FieldMost kwa maudhui mengi zaidi kuhusu masuala ya mifugo pamoja na kilimo.
Ulikuwa nami Ahi Kigufa kutoka Kigufa FieldMost.
Asante kwa muda wako, tukutane kwenye video nyingine. Bye.